Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mama wa mtoto marehemu RoseNguku mwenye umri wa miaka 6 aliyeuawa kwa kunyongwa kisha kunyofolewa viungo vyake vya mwilini, ScolaChafumbwe, mkazi wa Igurusi wilaya ya MbaraliMbeya, ameeleza mambo mazito kuhusiana na tukio la mwanaye kuuawa. Tukio la kuuawa kwa marehemu mtoto Rose, baba yake mzazi mkazi wa Igurusi Mbarali ndiye anayedaiwa kumuuza mtoto wake huyo kwa dau la shilingi milioni 5 kwa mfanyabiashara mmoja kabla ya kuuawa, na wote wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika kwa mauaji ya mtoto huyo ili kujipatia utajiri.
Maisha yangu yalikuwa ni ya kipigo pigo cha mara kwa mara na tena pasipo sababu za msingi. Kufika tarehe 1, tarehe 17 ya mwezi wa kwanza, alinipiga sana na kuning'oa meno 6 ya juu matatu na chini matatu. Baada hapo ikabidi nikimbie, jamhuri ikawa imeniokota na kunitibu. Baada ya kunitibu ikabidi nirudi kuomba mtoto. Baada ya kuomba mtoto kaendelea kutibiwa nikiwa kwa hao watu baka ambao sio ndugu. Baada kunichukua nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani kwa muda mfupi mamangu akawa anafariki. Nipo msibani Njombe, nikawa napigiwa simu siku ya Ijumaa tarehe 3.
Mwezi huu wa tano.
Ndio. Na wakati huo mimi watoto nilikuwa nimeshawaacha wote huko kwa mwanaume, maana wote walikuwa nasoma. Wa kwanza alikuwa anasoma la 5, wa pili la 3, na huyo aliyepotea alikuwa anasoma chekechea. Ilifaa awe darasa la kwanza, nirudishia chekechea. Hiyo Ijumaa usiku mida kama saa 2 nikawa napigiwa simu na kaka kuwa mtoto amepotea. Nikauliza amepotelea wapi? Akasema amepotea Mbalizi. Alienda kufanya nini? Amesema alichukuliwa na baba yake. Alisema anaenda kutafuta maisha Mbalizi. Kwa sababu nilikuwa sina mawasiliano naye wala namba yake nilikuwa sina, ikabidi nipige kwa mke mwenzangu, mke wa mdogo wake. Wakanipa namba ya yeye mwenzangu. Baada ya kufanya naye mawasiliano, akasema kweli mtoto amepotea. Ikabidi nianze kutawanya taarifa kwa ndugu zangu. Kwa kweli walichelewa kurudisha majibu. Baadaye nikakuta mimi uwezo wa kula chakula umekuwa ni mgumu. Ikabidi mimi niondoke bila ndugu zangu kunipa majibu ya kusema niende au likae vipi. Baada ya kuondoka nafika maeneo ya Mswiswi, ndugu wakatoa majibu wakasema hamna kwenda mpaka tukae kikao kwanza. Nikasema mimi nimeondoka, litakalo kuwa naliwe. Wakati huo mimi kabla sijaondoka kule nilipiga simu kwa shemeji kuwa akae na baba, wakae kikao waangalie wanafika mwafaka gani. Mimi nitakapotoka kule nitaunganisha moja kwa moja mpaka Mbalizi. Kweli nilipotokufika mimi Mbalizi, nilikuwa mimi kama mimi, nilimkuta yeye kama yeye. Nikalala, asubuhi tukaenda kutafuta.
Mnatafuta na Jafet?
Ndio. Tafuta, bahati nzuri jioni akawa nafika shangazi yangu wa Njombe. Tukakaa kidogo, akawa nafika mdogo wake pamoja na shemeji yake. Tukaenda kusaidiana kutafuta. Baada ya siku 5 zilivyofika siku 5, tulienda Songwe kutafuta. Tukatafuta kule mpaka jirani na Mbozi. Tulipoona tumeshindwa, tumechoka, kabidi turudi. Tulivyorudi tukafika kwa viongozi, tukasema jamani, kama kutafuta tumetafuta, wa mbali wanataka kurudi. Na mimi mwenyewe nirudi kwa mkwe, kwa babangu mkwe, niende nikakae naye tufanyeje fanyeje.
Maana hapa Igurusi sasa.
Ndio, hapa ni hapa. Kweli nilikuja hapa, tulikaa tuliyazungumza. Baba alijaribu kuongea naye mtoto wake, majibu yenyewe alijibu yalikuwa ni ya karaha.
Kwa hiyo baba ikabidi avunjike moyo wa kutafuta yule mtoto. Kwa hiyo mimi kama mzazi nikaona uchungu kusema niendelee kubaki hapa. Kwa kweli nikaona uchungu na nibana, ikabidi niondoke tena. Siku hiyo baba wala mama hawakuwepo hapa. Ikabidi nichukue jukumu la kuondoka, tukawa na mke wa shemeji mdogo na Kevi ambaye ni mjukuu wa baba. Tukaenda kutafuta tena kwa mara ya nyingine. Kufika kule ndio tunaanza kutawanyika, tupo mwingine wapita hivi barabara hivi hivi barabara vya mitatu na tawanyika pale. Kwa mbele tukaona yupo na viongozi yeye mwenyewe na watu baki. Tukasema tusogee wenzetu tuangalie utaratibu wamefikia wapi. Kusogea tunakuta nasema kuna sehemu eti bwana wako amemuona mtoto amefukiwa. Kuchukua maelezo ya kwake akasema kweli nimemwona mtoto amefukiwa. Akawa anainama chini na kutoa machozi. Kwa kweli pale viongozi wakasema twende twende. Kufika sehemu yenye tukio tukakuta ana kalambo kamefukiliwa kidogo kidogo tu, akanyanyua ile lambo mwenye Jafeti, akatoa lambo ya kwanza, lambo ya pili, lambo ya tatu, lambo ya nne, lambo ya tano, ndo mguu wa mtoto. Kimguu chenyewe kilikuwa kinaonekana kiganja tu cha mguu, vidole havipo. Akamguu kenyewe kamekatwa hapo, na mguu wenyewe ulikuwa umevunda vunda. Ujasiri tulioona kama ni wa ajabu, tukakuta anashika ule mguu anaufanya fanya hivi, anasema huu nina uhakika mguu wa mtoto wangu. Akamuuliza mjumbe, mguu wa mtoto wako? Akasema ndio. Una uhakika gani? Akasema nina uhakika huu mguu wa mtoto wangu. Kidogo tu ikabidi wapige simu kwa diwani. Diwani akaja pale akaeleza hivyo hivyo, akasema kwa usalama wako chuchumaa chini, chini ya ulinzi utaisaidia polisi. Fika kumhoji maswali pale, ikaonekana bado anaeleza vile vile, ikabidi achukuliwe kwenda naye polisi. Kufika polisi ikabidi field force si ya nini si ikawa imesogea pale kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kuchimba lile eneo la tukio kuangalia kama mwili upo pale. Kuchimba chimbi kaonekana mwili haupo. Wakaita madokta kupima kile kimguu, ule mguu kuwa kweli ni mwili wa binadamu. Walivyopima ikaonekana kweli ni mwili wa binadamu. Mimi umeenda kwenye ofisi ya mtendaji, nikatolea tolea pale maelezo, kamaliza, wakaniita tena. Wakaja nikaeleza eleza kwa kifupi, wakanichukua wakasema twende kituoni. Kufika kituoni nikaenda nikatolea maelezo, wakaandika wakaandika wakaandika, nikatoka. Ni askari wakasema tulieni hapo msubiri. Wakawa wamewachukua wameenda kumkamata na yule mwenyeji wake yule wa Mbalizi. Walivyomkamata wakawapeleka si wakawaingiza ndani kwa muda, na wenyewe nahisi kama walitolea tolea maelezo. Wakaenda wakawapeleka si wapi sijui kwenye wanabania kwa ajili ya kutolea maelezo yaliyo kamili. Walivyoenda kuwabana kule saa 12 tukaona gari zile zenye ziliondoka nao zimefika. Wakasema mama mwenye mtoto tunamhitaji kwa ajili ya kwenda kuangalia maiti kama ni yenyewe. Ikabidi waseme huyu mama ana mtoto mdogo, itakuweje kule ni mbali kwa kutembea mguu. Wakasema huyu ndo mwenye, hata kama maiti imeharibika anajua alama ya mtoto. Kusema labda alikuwa na doa sehemu fulani anaweza katambua. Kwa kweli tuliondoka kule, tulivyoondoka kule tukaenda sehemu yenye tukio. Tukakuta kuna shimo refu sana, yani tuseme ni kama limfereji, lakini shimo refu sana ambalo yani ukikaa nje hata mwisho wa lile shimo halionekani.
Yuko kwa Mbalizi?
Hamna, sasa tumeshakuja Igurusi.
Okay.
Baada ya hapo mimi hawakuniruhusu kuingia mle. Tulikuwa tunatembea na vijana ambaye ni mjukuu wa baba huyu na mkwe wake. Kwa tayari wakawa wameshamtambua, haina haja kuangalia mimi. Wakawa wamepiga piga picha pale maaskari. Wakawa wameenda wamechukua sehemu kitu cha kuhifadhia, wakawa wametoa pale, tukawa ni watu wa kuondoka. Kiujumla mimi sikufanikisha kuangalia maiti, walinikatalia maaskari. Tukarudi tena kituoni kutolea maelezo, wakaandika wakaandika.
Hapa tukawa tumerudi saa 8. Toka hapo jibu ambalo niliambiwa, nilisikia mimi kwa wale walioenda jana, wanadai kwamba mpaka kipatikane kiungo kingine hakipo kama mkono. Sasa sielewi wamefikia wapi mpaka leo, naona tena bado wameahirisha mazishi. Kwanza alisema mtoto nimemkuta mtoto amefukiwa. Kufika kule akasema nimeona kuna mguu hapa na huu nahisi mguu wa mtoto wangu, nina uhakika mguu wa mtoto wangu. Wakamuuliza mbona umesema mtoto? Akasema hapana, ni mguu. Kucheki mguu ndo huo ndo ukawa umevundwa unatoa harufu. Basi baada ya kubana na akaenda kuonyesha maiti penye ipo.
Niliona watoto wanakuja toka kwa alikuwa acha kwa mdogo wake, wanasema kuwa eti Rose, sijui alikuwa anaitwa nani mtoto huyo marehemu, nimsahau jina sababu sikuwa nakaa naye muda mrefu yule mtoto. Walikuwa wakikaa na baba yao kule kule wakati mama yake bado hajaondoka. Nikaona wamekuja watoto wanasema kuwa eti wanasema kuwa yule mtoto aliyoenda naye mdogo wetu anasema kuwa amepotea. Nikasema kuwa mama, nasikia watoto wanavyosema? Akasema nasikia. Nikasema pengine maneno ya watoto ni hadithi, wacha tunyamaze. Kama simu alikuwa watoto wamemuona anaongea na mdogo wake kusema mtoto niliyoenda naye amepotea, atakuja mdogo wake atuambie. Nikaona kuko kimya. Nikasema unaona mama, kama ingelikuwa kama kweli asingekuja yule mdogo wake kututaarifu. Haya maneno tusitangaze kwa watu, tunyamaze tusikilize. Siku ya pili ndio naona mama anakuja pamoja na kajukuu kangu kevi, wanasema kuwa tulikuwa kutafuta mtoto. Hivi aliyosemaga kusema kuwa mtoto amepotea ni kweli? Aseme sasa mbona mdogo wake hakuja hata kutuambia? Wanavyohadisia watoto wadogo wale tusema ni uongo. Asema ni kweli. Basi muda si muda akawa anaongea na mdogo wake. Alipokuwa anaongea na mdogo wake,
Nani anaongea na mdogo wake?
yeye huyu mwenye kunyonga mtoto
Jafet sasa.
anaongea na mdogo wake kwenye simu, tuko hapa pamoja na mkamwana. Ndio muda si muda naondoka naenda mferejini pale mimi. Na kwa wakati anaongea na mkamwana pale, mimi nikawa naondoka naenda pale mferejini, naona naitwa na mdogo wake. Anasema hii simu sema nayo kaka amesema kuwa muongee. Kweli nikapokea simu ile. Nikasema ehe, akasema shikamoo, nikasema marahaba. Ehe, kinachoendelea vipi? Anasema mtoto amepotea. Nikasema amepotea huyu mtoto ulikuwa unaenda naye wapi? Alisema kuwa nilikuwa naenda naye huku ninakotaka kutafuta maisha, isipokuwa mtoto huyo alinipotea wakati niko sijui hotelini, sijui anakula chakula. Nikasema kilichokutuma kusema kuwa wewe mtoto uende naye kitu gani? Alisema niliona anakosoma chekechea huko hajawa jirani na wenzie. Nikasema mwanangu atapotea, nikawa namchukua naenda naye Mbeya. Sasa mtoto yuko wapi? Nachotaka ujage na mtoto. Anasema kwanza wewe babu unavyosema hivyo hivi, wewe una uchungu na mtoto wewe au na uchungu mimi mwenye mtoto? Unasema namna gani hivi? Hivi unaweza kusema kuwa ni mara ya kwanza yangu mimi kupoteza mtoto? Nikasema hayo mimi siyajui, mimi nakuuliza wewe uliokuwa unasema kuwa mtoto amepotea. Kasema hayo majungu hayo mnayokaa vikao vikao humo huko nyumbani, mnakaa vigenge vigenge, malumbano lumbano mengi mengi, mimi sitaki.
Nikasema bwana, kama ni hivi, kumbe mimi wacha ninyamaze. Endelea kumtizama mtoto ulikomwacha urudi naye mtoto. Akasema sijui. Basi mimi nikawa nimerudisha simu kwa mdogo wake.
Subscribe MCL Digital.